Katika matangazo amtambue mtoto huyo.
Abiria zaidi ya 1000 wanaotumia usafiri wa reli wamekwama hapa mkoani Morogoro. Hii ni kutokana na uharibifu wa miundombinu ya reli kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha hapa mkoani Morogoro. Hii ni Jambo TV na mimi ni Sombonde.
Tumetoka jana stesheni ya Kariakoo, tumefika Kariakoo, ilikuwa inabidi turipoti saa 2. Tumefika pale kuanzia saa 11, lakini imefika pale mida ya saa 2 ili treni iondoke, kaambia hapa hatutaondoka baada ya saa 3. Saa 3 tumekuja kuondoka saa 4 kasoro ndio tunatoka pale da. Tumetoka pale tumefika maeneo wapi hapa Pugu, na penyewe kabidi tugandishwe, tukaambia tusubiri baada ya masaa 3. Tumetoka pale tumefika mto wa Ruvu pale, kabidi tena treni kasimama zaidi ya masaa 3 na zaidi mpaka saa 9 ndio tunapata kuondoka pale. Watu hatujala, hatujafanya kitu, hatujapata kitu chochote kile. Tumekuja kufika hapa saa 2 Morogoro. Tunafika hapa tunaambiwa baada ya masaa 2 tutafanyaje? Tutaondoka. Tumekaa hapa, ilikuwa saa 2 usiku. Tumekaa hapa, baada ya kukaa hapa baadaye tunakuja kutangaziwa treni itaondoka saa 7 kamili. Saa 7 usiku. Tumekaa tukupewa majibu yoyote yale mpaka alfajiri umekuta hapa. Imefika mida saa 2 naelekea saa 3, wakatoa ripoti kwamba mtaondoka, tutawapa taarifa kwa usumbufu ambao uliofanyaje ulivyojitokeza, lakini baadaye saa 3 kamili mtafanyaje, mtaondoka. Umeona? Imefika hapo ni kimya, hatukupewa majibu ya aina yoyote ile.
Mimi kwa jina naitwa Kulwa John Seneda, natokea Kigamboni. Naelekea Mwanza sehemu moja Sengerema inaitwa Bukoko. Nasikitika sana, mara ya kwanza kupanda treni nilitegemea watu wananishauri treni ni usafiri mzuri, lakini nimepata tabu. Nimekuja naumwa macho, lakini bado nasikitika. Watu tumetoka pale nani station, tunaambiwa tunapanda saa 2 kamili, saa 12 wewe umeshafika pale station. Utaratibu unaofanywa na watu wanaosafirisha mambo ya treni ni safari ambayo ni nzuri, lakini inaharibu wenyewe, watu wanaoisimamia wanaharibu. Kwa nini ukipanga muda ni kutoka saa 2 sio saa 2? Mtu anaamka saa 11 anafika pale saa 11, inafika mpaka saa 4 ndio mnaondoka. Hivi kweli inaonekana serikali inakuwa hawafuatilii, kwa sababu wanatuumiza sisi wasafiri tunaotembea. Unatembea siku 3 huko njiani na bado kwenye usafiri unakuwa ni shida. Haya, imepata hitilafu sawa tu, nani daraja limevunjika. Kwa nini msichukue muda huo huo utaratibu wa kuweza kuwasafirisha hao watu mkawahamisha? Kwani si kuna mabasi hapo kibao? Kwa nini wasifanye utaratibu huo? Bado wananchi tunahangaika, bado kuna watoto wa shule wanapelekwa shule leo hawajaripoti, wiki nzima hawajaingia shuleni, wanakuta notice zipo kibao wanaandika, wataweza kuziandika hizo? Baada ya siku wanafanya masomo yanakuwa hayako halali.
Kwa changamoto iliyotukuta hapa, kwanza tunasikitika sana kwa sababu imekuwa ni jambo ambalo ni endelevu kila siku na kila wakati kwa sisi ambao tumeshazoea kufanya safari mara kwa mara. Kwanza humu ndani kuna mambo ambayo hayakwendi sawa kabisa. Swali la kwanza, humu ndani anayefanya biashara ya choo ni nani? Kwa sababu choo tunauziwa, na ikiwa jambo limetokea for emergency leo wanatuambia choo ni bure, lakini wakati mwingine tulipokuwa tukifanya safari tunaambiwa kwamba choo unalipia. Sasa choo kipo eneo ya ndani ya shirika, choo ni cha nini? Swali la kwanza. Lakini swali la pili pia, wakaguzi wapo. Swala hili la kuhusu treni kukwama, imetokea changamoto mbele yetu. Ina maana wakaguzi walikuwa wapi mpaka sisi tunakuja kupata taarifa ndani ya masaa kadhaa, ambapo tayari watu walikuwa wameshaanza kuleta ghasia fulani, ndipo wao wanakuja kutupa taarifa hiyo. Sasa kuna maana gani ya hawa watu kuwepo ndani ya shirika? Kwa hiyo tatizo ni kwamba sisi hatuhofii swala la kukwama, ila ni kwamba matatizo haya yanakuwa ni endelevu katika shirika la reli na wanaosababisha wapo, kwa sababu mkaguzi si upo na station master si upo. Kama nyinyi station master, wewe station master upo, inatakiwa sisi tupate haki zetu za msingi pale tunapokuwa tumepatwa na dharura.
Kwama kwao ni kwa sababu ya natural disaster kulingana na mvua zinazonyesha. Nafikiri hii hali haitokei tu kule lini, hata barabarani nako imejitokeza hali kama hiyo. Pamoja na hivyo, kuna hatua mbalimbali zinaendelea kuchukuliwa. Kipande cha Morogoro Yani kati ya hapa na kijiji cha Mkata palikuwa na site kama tatu ambazo zilikuwa zimeathirika na maji. Hicho kimeshughulikiwa, kimekamilika, lakini kuna kipande kingine upande wa Dodoma kati ya Igandu na Gulwe nako kumeathirika na maji. Sasa kwa sababu kule kumeathirika zaidi, zoezi la kuendelea kuishughulikia reli ibidi lisimame. Tukageuka upande wa pili kwamba hao watu sasa inabidi tuwasafirishe kwa mabasi, na nafikiri ndio taarifa ambayo wamekupa. Kwa hiyo utaratibu huo umeshafanyika. Mwanzoni kwanza ilikuwa ni kuhakikisha usalama wa barabara yenyewe, kwa sababu hata kwenye barabara nako kuliathirika. Sasa huwezi ukamwahidi mtu kwamba nakupeleka na basi na huko unakotaka kumpeleka uhakika haupo. Baada ya kupatikana uhakika, usafiri wa mabasi upo na mabasi yameshatoka Dodoma, na hivyo ndio tulikuwa tunafuatilia kuona ni idadi kiasi gani. Nafikiri mmeniona nimeingia na karatasi hapa za kuona mabasi yaliyotoka Dodoma ni mangapi, ili tuweze kuwapanga watu wetu hapa jinsi ya kuwasafirisha. Nafikiri mwanzoni nilisema abiria 1200. Nafikiri hilo jibu haliwezi likabadilika. 2 jana usiku, na tulitegemea kwamba saa 7 usiku angeweza kuondoka. Usiku mvua ikanyesha, zoezi la kurescue likawa limesimama kidogo, likawa limeendelea baada ya mvua kuacha around saa 9 kasoro. Zoezi lile likawa limeendelea mpaka asubuhi likawa limekamilika. Lakini kwa kuwa upande wa pili nako umeathirika, kwa hiyo jamaa ikabidi ishindikane kufanya nini, kuondoka. Tukamwambia tutawatangazia hatua zinazofuata. Baada ya kupatikana ufumbuzi, tukamwambia kwamba mtasafirishwa kwa mabasi ambayo tayari yameshaondoka Dodoma. Tunasubiri wakati wote atakapoingia hapa wao wataondoka. Kwa sababu ni vyombo vinavyosafiri, siwezi kusema baada ya masaa mawili kuanzia sasa wataondoka.